Ukosefu wa mpango wa kifedha ni chanzo kikuu cha migogoro kwenye mahusiano msini. Haiwezekani uingie kwenye mahusiano bila kuwa na mikakati. Lazima uweke mikakati ya kifedha, kwa sababu lazima utunze familia yako. Ukishindwa kutunza familia yako, ndo ule utangulizi uliosema, mwanamke akaanza kutafuta hela atunze familia, umekosa nafasi yako kama baba, na usilaumu. Na wanawake wakianza kukulisha, umeenda na maji. Sisemi kwamba wanawake wote wako hivi, nieleweke, nazungumzia kwenye hali ya mbaya kabisa kule juu, ile ambayo mwanaume umeamua kutelekeza na kubweteka, unataka mwanamke ndo aanze kuendesha nini familia.
Ah. Eh.
Nilisema mwanamke akishachoka
Ah, shughuli utaisoma.
utaisoma namba, na sio makosa yao, kwa sababu kila mtu ukio nature, mwanamume na mwanamke tunaitwa, huyu anaitwa mwanamke, huyu anaitwa mwanaume kwa sababu ya asili ya vile tulivyoumbwa, sio kwa sababu mwanamume tu au mwanamke unaweza ukamtengeneza kwenye jamii akawa kiumbe chochote.
Hiyo ni kweli. Ah, ah. Nature. Sababu asili.
Uwezi ukamtengeneza mwanaume kama mwanamke, haiwezekani. Au mwanamke ukamtengeneza eti hisia, si tabia, si mienendo, maamuzi akawa mwanaume, haiwezekani.
Kama mwanaume haiwezekani.
Nature
You can move against the nature.
you can't. Sasa tuangalie hali ya kihisia kwenye mahusiano. Tumeangalia fedha, tuangalie hali ya kihisia.
Hapo tuko kwenye introduction, msikilizaji, twende sawa.
Exactly. Wanawake nilisema kwenye pale wakati nasoma tangulizi kwamba wanajielimisha na kujiboresha zaidi kwenye kizazi cha sasa kuliko wanaume.
Wanaume.
Ili msini, mimi nimekuwa nikifundisha vijana zaidi ya miaka almost 20 sasa hivi, nimekutana na scenarios nyingi. Kwa hiyo ninavyoviongea vinatoka kwenye jamii. Mabinti wengi wana akili nyingi kuliko vijana.
Kabisa.
Kwa sababu gani? Mabinti wameambiwa mkiwezeshwa mnaweza. Wameitika. Kujiendeleza binti sio kubaya, ili ukijiendeleza ukaanza kutaka kuchukua nafasi ya mwenzio ambao unataka wewe mume wako, ndio shida.
Ndio shida.
Sasa kwa sababu ya malezi na mafunzo, unajua vijana wengi wanakulia mashuleni, hawaoni wazazi wanavyoongoza familia, na wazazi wanaamka asubuhi wanaenda. Kwa hiyo binti au kijana anakulia shuleni, hajui mambo ya mahusiano. Ghafla amepata ndevu, hisia zimepanda, anataka kuwa mume. Shida inaanzia hapa. Hajawahi kuona kabisa baba anafanya maamuzi magumu kwenye mahusiano. Baba akitukanwa anajibu nini?
Yeah.
Akidharauliwa na mke wake, baba anajibehave namna gani kama baba? Anazira, anaenda kulala nje wiki 5 au anafanyaje? Kwa sababu watoto wanajifunza kwa kuona kuliko kusikia. Kwa hiyo mabinti wengi wanajielimisha. Kwa hiyo psychologically mabinti wanaanza kujenga capacity ya kuhandle vitu, vijana wakuwa wiki. Alafu binti anaolewa, ndio maana anaitwa kuolewa. Anaolewa akitegemea huyu ndo atamuongoza, kumbe kijana naye hana dira.
Naenda kubeba.
Wanaume wanajisahau, wanakosa dira na juhudi kwa sababu wanaoa bila kusudi na maono.
Yaani kwa nini unaoa? Kwa nini unaingia kwenye mahusiano?